Nafikiri vijana wenzangu tutakuwa tuna uzoefu na hiki ambacho naenda kuzungumza sasa hivi kwenye kona ya kitanda. Linah, unasemaje kuhusiana na hii, especially katika kipindi ambacho ndio kwanza mmeingia kwenye mahusiano?
Hiyo wadada, hivi nani aliwaroga kwamba ukienda magetoni kwa mabwana zenu lazima mwanze kukaa kwenye kona
Kona ya kitanda.
kwenye kona za kitanda?
Wewe unakumbuka nini sasa boyfriend zako ambao umekuwa nao experience?
Mi sidhani kama tumerogwa, lakini nafikiri ni ile hiyo ni kitu yani ni nature yetu. Mwanamke ameumbiwa haya, unajua mwanamke ameumbiwa haya, yani star. Kwa hiyo kitu kama kile unafanya ukijua kabisa hichi kitu ni cha faragha. Kwa hiyo tayari imeshakuwa wawili, unakuwa unaona kama kuna ile haya fulani, si unajua ya. Kwa hiyo
Kama mgeni fulani hivi mwoga mwoga.
mimi nafikiri ni nature, yani ni nature yetu, si kwamba tumerogwa, hapana. Na hiyo sehemu hainaga kuact, yani hiyo ni kweli kwa mtu wako ambaye ndo mnaanza au unaanza unaingia kwenye mahusiano, lazima kuna hiyo haya fulani unakuwa nayo.
Kwani boy wako wa kwanza kudate naye alikuwa anaitwa nani?
Simkumbuki.
Ndio zilikuwa kama hizi hizi, uongo?
Simkumbuki. Ya, hizo yani hizo ni kawaida, hamna mwanamke ambaye hajapitia hizo situation.
Kuna kuwaga na viji mambo mambo fulani hivi vya namna hiyo. Yeah, asante sana. Mimi ni Praf.paparaz, endelea kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Boo.